Katika habari za soka za kimataifa, mshambuliaji wa timu ya Manchester City Sergio Kun Aguero amefungiwa kutocheza mechi 4 na chama cha soka cha England FA, ikiwa ni mara yake ya pili kukutana na adhabu kubwa kama hiyo kwenye msimu huu. Aguero alimrukia na kumuumiza mlinzi wa Chelsea David Luiz siku ya Jumamosi kwenye mchezo ambao Chelsea ilishinda bao 3-1. Na mwezi Agosti mwaka huu mshambuliaji huyo toka Argentina alilimwa kadi nyekundu na kufungiwa baada ya kumchezea madhambi mlinzi wa West Ham United Winston Reid. Kwa kifungo hicho ina maana kuwa Sergio Kun Aguero atakosa michezo dhidi ya Leicester City, Watford City, Arsenal na Hull City. Na katika hatua nyingine, kiungo wa timu hiyo ya Manchester City Fernandinho naye amefungiwa kutocheza michezo mitatu baada ya kumkaba koo kiungo wa Chelsea Cesc Fabregas. Rais wa zamani wa shirikisho la soka duniani FIFA Sepp Blatter, rufaa yake ya kuzuiwa kutojihusisha na soka kwa kipindi cha miaka 6 imetupiliwa mbali na mahakama inayohusiana na mambo ya michezo CAS. Blatter mwenye umri wa miaka 80 alikutwa na kosa hilo baada ya kubainika kuvunja kanuni za maadili ya FIFA baada ya kumlipa kinyume cha sheria aliyekuwa rais wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA Michel Platini, ingawa wote walikana kutenda kosa hilo. CAS imeeleza malipo hayo aliyofanya Blatter kwa Platini kuwa ni rushwa halali, na yeye mwenyewe Blatter amesema amekubaliana na maamuzi hayo ya CAS na hataendelea tena na kesi hiyo. Pia akaongeza kuwa ana uzoefu wa miaka 40 ndani ya FIFA, hivyo anajua kuwa kwenye kesi kuna kushinda na kushindwa, na yeye sasa ananyosha mikono, hivyo ataendelea tena kuitumikia, ataendelea kutumikia kifungo hicho cha kujihusisha na soka. FIFA iliwakuta na kosa hilo wawili hao mwezi Disemba mwaka jana, ambapo wote walifungiwa kutojihusisha na soka kwa kipindi cha miaka 8, ila adhabu hiyo ilipunguzwa hadi kufikia miaka 6 na kamati ya rufaa ya FIFA. Na mwezi Mei mwaka huu CAS ikapunguza adhabu ya Platini toka miaka 6 hadi miaka 4, na leo CAS hiyo hiyo imemwekea ngumu Blatter na kuitupilia mbali rufaa yake. Mbona babu yako bado? Huwa ukisikia habari yake Flora unacheka sana. Miaka 80 lakini bado anapambana kuendelea kwenye soka. Kwenye soka.